Kuzungumziwa kwa namna tofauti. Ubingwa ni ubingwa na we are happy. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nafikiri huu ni mwanzo tu, kwa sababu naamini kwamba kikosi kiko sawa, management timu nzima iko poa. Kwa hiyo naamini kwamba hakuna timu inaweza ikaishinda Yanga kwa sasa hivi.
Kabisa.
Yes.
Sawa, ulienda jana kuchukua ubingwa wakati unakabidhiwa kombe. Nafikiri ilikuwa ni Mbeya, sina uhakika vizuri. Ile vibe la kule wale watu walivyokupokea kwako wewe. Kitu gani ambacho umeongeza baada ya kuanza kuhamia Yanga kwa upande wa mashabiki?
Unajua mpira una hamasa kubwa sana. Sasa unakuta uwanja unaweza ukajaa kwa siku moja tu. Kwa hiyo kama mimi kuonesha mapenzi yangu kwenye timu sio kitu kibaya. Alafu chengine pamoja na kwamba mpira una mashabiki, sio kwamba eti mashabiki wa Simba mashabiki mziki wangu. Hapana, watu wa Simba wanapenda mziki mzuri, wananikubali. Na mimi najua hao ni mashabiki zangu, na that's why nikienda kutoa burudani siwaambii mashabiki wa Simba tokeni nje, hapana. Simba familia yangu, Yanga familia yangu kwenye upande wa muziki wangu. Lakini mimi kama mimi ni partner wa Yanga kwenye masuala ya entertainment. Hivyo naipenda Yanga na shabiki Yanga.
Okay, sawa. Ukitoa nje ya shabiki ni partner wa Yanga.
Yes, kwenye upande wa entertainment.
Okay. Sawa. Marioo mpaka hivi sasa ana kadi yoyote ya wanachama nafikiri. Wakati uko Simba ulikuwa hauna kadi ya mwanachama, na kama sikosea Yanga pia hauna kadi ya mwanachama.
Simba sikuwa na kadi, ila sasa hivi Yanga ni kampeni ambayo ndio iko mbele na nafikiri itakuwa kampeni kubwa sana. Siwezi kuzungumza kama sijaruhusiwa. Kwa mimi tayari ni mwanachama wa Yanga na niko sawa na kila sababu ya kuwa mwanachama wa Yanga.
Sawa. Tuliona pale wakati una perform ulimuinua engineer ambaye uliweza kumuita kwamba rais.
Yeah.
Kwako wewe engineer umempitisha kama rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Mimi napenda kumuitaga tu hivyo. So kwa mimi namuitaga hivyo, anaita mtu first time namuita rais.
Mwanzoni tulikuwa tunaona timu ya Yanga haifanyi vizuri, lakini msimu huu tunaona imefanya vizuri na hatimaye imeibuka na ubingwa wa mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unadhani kwa upande wako baada ya Haji Bugatti Manara kutoka klabu ya Simba na kuja klabu ya Yanga kama msemaji, amechangia kwa asilimia kubwa kuhakikisha klabu ya Yanga inapata ubingwa?
Kwa namna moja ama nyingine mchango wake upo. Lakini dakika 20 na kikosi ndo kinatoa matokeo. Lakini Haji ni noma sana, ni mtu mzuri na ana hamasa na ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo yeye pia ni moja kati ya timu ya Yanga. So unajua Yanga sio wachezaji peke yake, kuanzia sijui mwenyekiti, bosi, rais, kila mtu wote ndio wamechangia kwenye ushindi. Kwa hiyo Haji ni one of them.
Okay.
Yes.
Umekuwa ni kama shabiki ama mdau wa klabu ya Yanga ambapo tumeona umefanya ngoma yako na inafanya vizuri katika klabu. Ukipewa nafasi kama mdau au kama mmoja wa wasanii ambao wana perform katika sherehe nyingi za klabu hii, cha kubadilisha ama kuongeza kwenye klabu ya Yanga, aidha kwenye kikosi ama uongozi pia, ni nini ambacho labda utawaambia klabu hiyo?
Mimi binafsi kazi yangu ni kuburudisha kama hivi. Mambo ya Yanga ya ndani hayanihusu. Mimi nitaitwa Marioo, kuna issue, njoo hivyo. Kwa hiyo kwenye issue ya Yanga au kama nina ushauri wowote, kwa sababu labda maybe niko karibu na Haji au niko karibu na engineer, naweza nikamwambia mimi kama mimi, sababu mimi binadamu. Hatuwezi kuongea hapa.
Okay, sawa. Bana, nataka tuame kwenye mpira kidogo. Una project mpya DX. Tukimwangalia Marioo kila kukicha na update kwenye sound.
Yeah.
That's what umeingia kama mapiano inagoma, afu kama Bongo Flava inagoma, kama Niger Flava inagoma.
Yeah.
Kwenye muziki, why Marioo amekuwa ni mtu wa kubadilisha sound mara kwa mara?
Kwa sababu imani yangu iko kwenye kuja na kitu tofauti. Kwa hiyo that's why kila siku sichoki kutafuta vitu vipya, sound mpya. That's why ukisikia DX kama house, kama Bongo Flava, yani iko hivyo. So napenda vitu tofauti na naamini kwamba kila sound tofauti nikija nayo, unajua Bongo ni wagumu sana kuelewa sound mpya.
Okay.
Lakini kwa sababu naamini niko kwenye nafasi ya watu kunisikiliza, that's why inaweza kuleta sound mpya na naamini kwenye sound mpya kwa sababu ya muziki, kwa sababu ya taifa. That's why nimekuwa napambania sana sound mpya.
Okay, sawa.
Yep.
Tukiangalia Mi Amor iliongoza kwenye stream by the way, ilikaa kwa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Tulikaa trending kwa muda mrefu.
Yeah.
Naogopa still hivyo hivyo, ilikaa karibia takribani wiki mbili kuelekea wiki ya tatu trending kama sikosei.
Yeah.
Na ni ngoma ambayo ilipata stream nyingi kwa muda mfupi katika ngoma zako zote ambazo ulikuwa unazifanya, ni kwa muda mfupi kwa na stream wengi sana.
Yeah. Yeah.
Na hii pia inafanya hivyo hivyo kwako wewe, kwa ule ukuaji wako na ulivyoanza game au kuwa na management kubwa, ulianza mwenyewe mpaka hivi sasa.
Yeah.
Marioo, unajiona wapi kwenye level internationals?
Mimi kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilipofikia, kwa sababu nilikotoka nyote wote mnapajua. Lakini kuhusu international pia ndo tunajitahidi kupambana kuhakikisha kwamba tunapeperusha bendera kwenda huko. So yajayo yanafurahisha zaidi.
Okay.
Nafikiri tuishie hapo, yes.
Okay, sawa. Ulifanyiwa interview nakumbuka juzi kati, miongoni mwa kitu kikubwa uliulizwa kuhusu mama yako mzazi.
Yep.
Sorry, ni swala la familia. Ulisema kwamba ikifikia level fulani tutamwona mama yako katika mitandao. Marioo ni mtu wa kuhide familia yake, pengine mashabiki wanatamani kuona familia yako, mama yako ajiza mama yake Marioo, mama yake Mtoto Badi. Umeweza kuhide familia yako singia katika mitandao?
Yes, mimi hapa binafsi naona yani bado nataka watu wajue kiundani mimi na uwezo gani na naweza yani dhamana ipi nipewe kwenye hili taifa kwenye mziki.
Okay.
Na nashukuru dhamana ambayo nimepewa na wananchi kwamba wananikubali, wananipenda na inanitosha sana mimi kuhakikisha kwamba siwaangushi.
Okay.
Hivyo sio ni sababu ya kusema kwamba mama yangu watu wamjue au kakaangu au nani nani. Wenyewe wakitaka kujulikana watajulikana.
Okay.
Yes, kwa sababu hata familia ambazo zinajulikana sidhani kama mtu mwenyewe anataka bana yeye mjueni mamangu, hapana. Mtu mama wangu kama akitaka watu wamjue, it's okay, lakini kwa sasa hivi sioni kama ni sawa.
Tunahitaji muziki wake, sawa. Nakumbuka OBO Davido alikufollow, ni appreciation kubwa sana kwa msanii mkubwa. Nakumbuka kuna ngoma moja ilifanya remix na Skillz wa Nigeria. Ile following uli appreciate na imani OBO anajua nini unachokifanya. That's why amekufollow. Hebu tuambie, unakuja na album by the way, iko njiani. Last mwaka jana ulisema hivyo, pia mwaka umesema hivyo, na naogopa ni miongoni mwa track list ambazo zipo kwenye album. Ulituambia mwenyewe hivyo nakumbuka. Hebu tuambie kuna lolote wewe na OBO Davido?
Mimi albamu yangu ikija itakuwa na vitu tofauti tofauti, kuanzia sound mpaka collaboration mpaka the way ambavyo inakuja artwork yake na kila kitu. So watu wakae tayari, niko na kazi nyingi sana nzuri kwenye album, na nikitangaza kutoa album yangu nafikiri italeta picha mpya pia kwenye industry.
Okay, sawa.
Yes.
Siku za nyuma ambazo zimepita tuliona mbunge, namzungumzia Mheshimiwa Hamisi, Mheshimiwa Mr. Letale, ambapo alizungumza bungeni kuhusiana na ngoma yako ya Mama Amina.
Yep. No.
Tuliona ukaandika kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo labda ina ukakasi kidogo, lakini tuliona pia ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana katika industry. Una nini cha kuzungumza? Pengine mashabiki zako wanatamani kusikia kauli yako kuhusiana na kauli ile ambayo alizungumza mheshimiwa bungeni.
Na ulisema ni ngoma yako ambayo uliinvest pesa nyingi ilikufunza kwenye kuinvest kwenye muziki wako.
Yeah, nafikiri nizungumzie kwenye investment hapo. Kiukweli ile nilifanya investment kubwa kwa sababu nilisafiri, nimekaa kule karibia mwezi mmoja na siku kadhaa, na video nimeshutia kule, audio nimefanya kule, production zote zimelipiwa kwenye kiwango kikubwa. Sasa unaona ile video mpaka leo ukiangalia unaona bado ni nzito, iko vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na watu wakaja wakaipokea kinaga ubaga ile ngoma na imehit sana. Lakini kuhusu swala la Mheshimiwa Tale, sidhani kama ni bado naweza kuendelea kulizungumzia kwa sababu pia ni swala kubwa limeongelewa bungeni, ile nyumba ni nzito. Kwa hiyo mimi niseme tunashukuru kwa wote ambao wamekuwa wanasupport.
Okay, sawa. Na ulisema moja ya radio, kuna voice moja yako iliruka weekend nakumbuka katika interview moja ulisema kwamba wewe na mheshimiwa waga ni watu ambao mnakaa mnapiga story mara kwa mara.
Yeah.
Kwa you good you guys.
Yeah, we are good. We are good.
Okay.
We are good, yes.
Okay, sawa. Bana, tumalizie la mwisho. Tumeona umeshare video yako ukiwa na Mimi Mars nini ushikaji nini.
Yeah.
Hebu clear the air.
Yeah. Yeah, she's my best friend.